Basi ukipata taarifa tangazo hili, naomba mjulishe mwenzio, kwa sababu utakapokuja kwenye tukio kama hili utajifunza mengi. Wapo wasemaji ambao wanatoa elimu ya ujasiriamali, fursa na kujitambua, wanatoa elimu ya afya, wanatoa elimu ya jinsi gani utauza bidhaa yako, utafute masoko vipi, wanatoa elimu ya jinsi ya kupaki bidhaa yako vizuri kwenye kifungashio kizuri, kwa sababu cha kwanza ni kifungashio, alafu mtu atakapokuja kula ndo atajua taste. Lakini muonekano wa kifungashio ukiwa mzuri, ina maana utauza bidhaa yako popote. Ujue kurasimisha bidhaa yako, hilo ndio kubwa kabisa, sababu serikali inataka turasimishe bidhaa zetu. Kwa hiyo utakapokuja pale utakutana na wahusika, utazungumza nao, watakupa elimu na utafanya hivyo. Malkia wa Nguvu imeanzishwa hapa Tanzania kwa ajili yetu wakina mama, kwa ajili yetu wakina dada, hata wakina baba pia, kwa sababu wakina baba ndio wanaotupa sapoti mpaka tunaweza kufanya vitu vyote hivi ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo basi tunaomba mjitokeze kwa wingi hiyo siku ya tarehe 13. Kila mtu amvute mwenzie mkono, usimwache mwenzio abaki nyumbani, atakosa mengi, kwa sababu kila siku mnakula, hicho ni chakula cha mwili kujenga afya. Lakini ubongo nao unahitaji chakula. Chakula cha ubongo ni mafunzo, na huo ndio urithi ambao hautauza. Ukija wewe kujifundisha, ukirudi nyumbani unafundisha vikundi vyako. Kama mnavyofahamu sasa hivi wamama wengi tuna vikoba, lakini wengi wanafanya vikoba bila biashara. Ukija kushiriki kwenye tukio hili, ina maana utapata elimu. Unafanya vikoba lakini unafanya na biashara, ili usikwame kwenye marejesho na mambo mengine mengi. Tunawakaribisha sana, tunajali sana uwepo wenu. Kuna tiketi zetu hapa jamani. Kama mnavyoiona hii ni tiketi kwa ajili ya nafasi zetu zile za kawaida, na sio za kawaida sana, kwa sababu kama mnavyojua sisi wenyewe watu wa kudamshi. Hii tiketi inauzwa kwa 20,000. Na bado tuna tiketi yetu hapa nyingine. Hii ni kwa ajili ya VIP. Kwa wale watakaojaliwa kuwa VIP siku hiyo, tiketi zetu ndio hizi hapa. Jinsi gani utapata hiyo tiketi? Ukimwona Ida Njaidi tayari umepata tiketi yako. Ukimwona mwenyekiti hapa wa Malkia wa Nguvu umepata tiketi yako. Ukimwona Husna hapa umepata tiketi yako. Kuna mweka hazina, kuna viongozi wengi wa Malkia wa Nguvu ambao tuko nao pamoja hapa leo. Kwa hiyo tusaidiane kupeperusha bendera ya Malkia wa Nguvu, tusaidiane kupeperusha hili tangazo. Kwa upande wangu wa kazi zangu za jukwaa la mwanamke, yupo msemaji anaitwa Bi Husna Sichonge, atazungumza mengi, wewe mwanamke ujitambue na uwepo kwenye jukwaa na mambo mengine mengi, bila kumsahau Isha Mashauzi, bila kumsahau mwanamama anayejituma kwenye utangazaji Regina Mwalekwa, mwenye sauti itakayomtoa nyoka pangoni, bila kusahau wapo wamama tumegusa mpaka wamama waliokuwa hospitalini, wapo wamama ama yuko dokta atakayezungumza kuhusiana na swala la afya, hasa vichwa vikubwa na migongo wazi. Njoo upate elimu, mtoto wako asije akaumwa ukaenda kwa waganga wa kienyeji, wakati inawezekana kutibiwa hospitalini na akapona na akasoma vizuri na akaja kuwa mtu mkubwa sana. Yote tutayapata tukishiriki kwenye tukio kama hili, na wasemaji wengi, wakufunzi wengi watazungumza mengi, usikubali kukosa.
Changamoto ni nini mpaka mkaamua kuja na hii idea?
Tumeamua kuja na hii idea kwa sababu tunaona watu wengi kwanza wanafanya biashara zile zile ambazo wanazifanya miaka yote bila kuboresha vifungashio, bila kurasimisha. Kwa hiyo unaishia tu kuuza mtaani. Ukirasimisha biashara yako, ukipeleka kwenye supermarket, na kama tunavyojua supermarket ziko nyingi mno, yule mwenye supermarket anapokea kwa sababu anaona pale kuna TBS, kuna TFDA, una barcode, una vitu vyote ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye biashara yako. Kwa hiyo ndio maana tumefanya hivi ili tutoe elimu kwa wajasiriamali wote waweze kunyanyuka kuanzia pale chini walikuanzia mpaka wafike juu.
Na kwa upande wako?
Kaniambia nianze. Naitwa Grace Mpanduka, ni muasisi na mwenyekiti wa Chama cha Malkia wa Nguvu Tanzania. Mimi ni binti mdogo ambaye Mungu amenijalia hiki ambacho nimekianzisha, hatimaye tunakwenda kutimiza miaka kadhaa. Lakini kwenye kutimiza miaka kadhaa ninakuita ewe binti mwenzangu, ewe msichana, uwe ambaye uko chini ya miaka 18, uwe zaidi ya miaka 18, unatamani kuwa kama wa mabinti wengine. Tunawaona ma celebrity wengi kama kina Jokate Mwegelo, leo wamekuwa viongozi serikalini, lakini hatujui huko walikuanzia walipata nini. Hasa katika sehemu kama hizi ndio pa kujifunza, ndio pa kupata elimu ya kuwa kwa nini wewe binti uinuke.
ujishughulishe? Kwa nini wewe binti ufanye biashara? Pengine wewe unafanya kazi, lakini unatamani kuwa na vitu tofauti, lakini unatamani kujifunza kukutana na watu wengine. Mimi nakuita, ninakuhamasisha, ninakukaribisha. Ewe msichana, ewe mama, ewe baba unayesikia taarifa hii, ninaomba umfikishe mama hapo nyumbani. Hata kama ni kaka mwambie dada, hata kama ni rafiki mwambie mwingine. Tarehe 13 mwezi wa 10 kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni tutakuwa tuna maadhimisho ambayo yana vitu vingi kama mgeni wetu rasmi Mama Njaidi alivyotangulia kusema, nami ninakazia hapo hapo. Hata wale wafanyabiashara na wajasiriamali wakubwa kwa wadogo tunawakaribisha, kwa sababu tuna meza maalum kwa ajili ya kutangaza, kuuza, kununua na kuhamasika na kujifunza kutoka kwa wengine. Pengine wewe unalijua hili zuri, utamwambia mwenzio na mwenzio atakuhamasisha kitu kingine. Hatuko peke yetu, tuko na wamama wengine wengi nyuma yetu. Asante kwa wale ambao wanaendelea kuuza hizi ticket, na kwa wale ambao tiketi hamjapata, ningeomba niwape mawasiliano ya namna kupata hizi ticket. Tiketi zetu ziko za VIP na viti vya kawaida. Unaweza kupata kupitia namba 0716589737. Narudia, unaweza kupata tiketi yako kupitia namba 0716589737 au kwenye 0687 935 927. Narudia kwenye 0687 935 927. Tupigie, tutakuletea mahali ulipo. Usihofu ukasema mimi niko peke yangu. Hata kama una kuongozana naye, njoo utapata marafiki, njoo utapata wamama wa kukuelimisha, njoo utapata tofauti. Hatuamini kwamba sisi ndo tuna vitu vizuri peke yetu, bali tunaamini hata wewe pengine una jambo zuri la kutumegea, basi tunakukaribisha, karibu sana. Kutakuwa kuna lunch buffet na vinywaji mbalimbali katika pesa ya tiketi ambayo unanunua. Kumbe tiketi hii ina vitu vingi itakavyokuletea wewe kwa gharama ndogo. Usiangalie ile 20,000, usiangalie ile 40,000 ya VIP, bali kiangalie unachokwenda kukipata. Je, kina manufaa gani katika maisha yako? Mimi nilijifunza kwa wengine, ndio maana leo nimeweza kuwa kiongozi, ninaongoza wengine na wengine wanafaidika kupitia ambacho nakifanya. Kwa hiyo nakuhamasisha na wewe. Ninatamani siku moja nikuone ukiwa kiongozi. Natamani siku moja nikuone ukiwa na grupu kubwa la wanawake nyuma ambalo linafaidika kupitia ambacho unakifanya. Basi ninawaombea heri, nawaombea baraka na Mungu awabariki, afungue vipato vyenu. Tiketi zipo, hata kama ikifika Ijumaa unahisi labda zitakuwa zimekwisha. Hiki ni kiwanda kikubwa, huwezi kukosa tiketi. Karibuni sana. Na rangi zetu za kuvaa, maanake siku hizi wamama wa mjini wanapenda kudamsh, kuna vikundi mbalimbali wanapenda kuungana wakatengeneza sare yao. Tuna rangi ya blue ambayo tumeipendekeza kwa wale wanapenda blue, wanaweza kuvaa blue. Kuna rangi ya njano, hata kama hujashona unaweza ukaenda kununua nguo yako duka lolote, sehemu yoyote, kukuta rangi ambayo sisi tumetangaza ukaipenda, unaweza kuvaa. Kuna nyeusi. Kwa katika hizi rangi tatu ruksa kuvaa rangi moja wapo. Hata wale ambao wanapenda kuja kama kikundi wamevaa sare ya rangi ambayo tumeipendekeza, ruksa. Vaa, pendeza, tule, tunywe, tujifunze, elimika, uuze na kutangaza. Mwanamke malkia wa nguvu. Kila mtu ni malkia wa nguvu, hata wewe ni malkia wa nguvu. Na kukaribisha, karibu sana. Asanteni na Mungu awabariki.